Basi mimi niko tayari hapa ndio na mkabidhi mama. Mheshimiwa Rais anasema nikukabidhi shilingi 500,000 hizi. Ndio.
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 Na yule mtoto naye.
Dada naye hapa dada, hii shilingi 500,000 Mheshimiwa Rais anasema nikukabidhi. Na pia kama alivyoelekeza kwamba sasa itabidi tuondoke tumrudishe hospitali waende madaktari wakamwangalie tena vizuri na
Mimi ninachosema asante babangu, Mungu akubariki na kuinua kutangulie, maana umenisaidia baba, umenisaidia mengi, maana nilikuwa ninalia, nakumbuka mengi, ninalia, ninavyosikia uchungu, japo nimebandikiwa nyama nasikia uchungu.
Ndio mama. Ndio mama.
Lakini mheshimiwa, ulivyosikia umeamua nirudi hospitalini, naamini kuwa kwa uwezo wako nitasaidiwa zaidi na nitahudumiwa.
Ndio mama. Ndio mama. Amina mama.
Maana baba, mimi nasema asante, sijui nikushukuru vipi baba yangu, sijui niseme vipi, ila mimi nasema asante, nashukuru hii pesa ulionipa. Nitakaa na mimi nitarusha kule ili wanangu wale, basi nitamwambia yule dada, mimi mheshimiwa amesema nirudi kwenye matibabu.
Ndio mama.
Baba anasema asante na kuombea na familia yako, muishi kwa amani, ufanye kazi vyema baba. Nashukuru Mungu alifanya vizuri kukuinua ili ukapata uongozi, ukatusaidia watu kama sisi. Asante baba yangu, asante.
Pole mama, pole sana. Sisi tunaendelea kukuombea.
Asante.
Mungu atakusimamia.
Ndiyo baba.
Mungu wetu atakutunza.
Ndiyo.
Nimeamua nikurudishe hospitalini, najua bado hujapona, ndio maana nimetuma hao watu, lakini na watoto wako tutawaangalia huko, lakini tutahakikisha pia sheria inafuata mkondo wake ili haki yako ipate.
Ndiyo. Asante baba. Asante babangu.
Kwa hiyo mama, nenda ukatulie, mtangulize Mungu. Lakini ninamshukuru sana yule mama aliyekuinua na kukuchukua, akaamua kukuchukua, hana uwezo.
Ndiyo. Asante babangu.
Mimi nakupongeza mama, vumilia, na nakushukuru kwa kuniamini. Jana nilipokupigia sikujitambulisha, lakini ulinisikiliza.
Asante.
Kwa hiyo naomba niamini na uamini hao watu wangu.
Ndiyo.
Tunakurudisha hospitalini, tutakutunza mpaka utakapopona.
Sawa baba, hata mimi katika maombi yangu nakutanguliza wewe. Mungu akubariki sana na familia yako.
Na wewe akubariki mama, na pole kwa haya yote uliyoyapata.
Asante. Asante baba yangu.
Asante.
Mwenyezi Mungu akujalie, atujalie wote na familia yako, akupe moyo huu mpaka kesho na kesho kutwa endelee kutuona watu kama sisi.
Amina mama. Mimi nakupongeza mama sana wewe, hukujali dini, hukujali kabila, hukujali uwezo wako, ukaamua kumbeba huyu mama baada ya kutolewa kule hospitalini, hana ndugu, hana nini.
Amina. Ndio, ndio sana. Ndio. Ndio, ndio. Hana, hana.
Mama, umetoa mfano mkubwa kwa Watanzania, umetoa funzo kubwa kwetu sisi Watanzania kwamba kabila zetu, dini zetu, umri wetu, rangi zetu au maeneo tunayotoka si chochote.
Ndio. Sawa mheshimiwa. Ndio. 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 Ndio.
Kinachohitajika ni upendo, upendo wa moyo, upendo ulio mkuu.
Ndio.
Mungu na wewe akujalie sana, ukaendelee kuwa na moyo huo, na hasa kwa sababu wewe pia mama ni mjane, lakini Mungu atakusimamia.
Sana. Amina. Amina. Ndio. Inshallah.
Asante sana mama.
Asante mheshimiwa.